Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia siku ya leo. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki ni kwa muhimu sana. Ukifikiri vibaya maana yake ni kwamba utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika ule mlango wa kwanza. Tumeshaangalia mambo mengi. Najua wengine mtakuwa mnashangaa inakuwaje mlango mmoja tunaenda wiki tatu. Ndivyo ilivyo, ndio utamu wa Biblia huo. Leo nitakuonyesha kitu cha muhimu sana ambacho kanisa la kwanza walikuwa wakiamini, na kwa maana hiyo naamini ukiweza kukiona itafanya Ukristo wako utakuwa mwepesi kabisa. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, pia yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau basi ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp, basi tunapatikana katika WhatsApp pia pamoja na Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama unataka kuungwa katika WhatsApp ama Telegram, tuma ujumbe mfupi tu sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, ukifuatilia na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza, wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikukaribishe. Niseme tu kwamba Roho Mtakatifu alikusudia kukutana na mafundisho haya, lakini nikupe angalizo dogo tu. Mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo utakaposikia kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, badala ya kukasirika ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku tatu mfululizo ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia nawe ukaona, ukaelewa na kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuende moja kwa moja kwenye Waefeso mlango ule wa kwanza mstari ule wa 15. Ninafahamu tulizungumza mambo mengi haswa wiki iliyoishia jana, na nilikuwa nimezungumza kilele cha wokovu wetu ni miili yetu kuvishwa miili ya utukufu. Kwa hiyo Paulo anaingia kwenye maombi sasa hapa kuanzia mstari wa 15 na anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami, yani Paulo anazungumza hivyo, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Okay, mpaka hapo kwanza tuishie hapo. Kuna vitu kadhaa vya kujifunza sisi kama wafuasi wa Kristo, kama wanafunzi wa Kristo, lakini pia wakati huo huo kuna vitu vya kujifunza sisi kama watumishi. Nianze na watumishi kwanza. Angalia jinsi ambavyo Paulo anasema. Anasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Watumishi sengine tumekuwa tuna tabia ya kushukuru binadamu, kushukuru watu na sio kumshukuru Mungu. Tumekuwa tunatambua mchango wa watu na kujituma kwa watu pasipo kumtambua Mungu ambaye aliwaleta hao watu katika huduma zetu. Na Paulo anatupa fundisho hapa kwamba ni vyema kila mara unapoona jambo zuri limetokea, basi tuanze kwa kumshukuru Mungu. Na kwa maana hiyo unapomshukuru Mungu kwa ajili ya hao watu, automatically basi ni sawa sawa pia na kuwashukuru hao watu. Na Paulo anasema kwamba tangu aliposikia imani yao katika Bwana Yesu ama kwa Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo yalimsukuma Paulo aanze kufanya ama atoe shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kanisa la Efeso. Sasa kanisa la kwanza, ukisoma kwenye nyaraka za mitume inakupa picha ya kanisa la kwanza lilivyokuwa. Sijui unajua kwa kiasi gani wewe ambao unanisikiliza, lakini ukweli ni kwamba barua hizi ambazo zimeandikwa na mitume ziliandikwa kwa ajili ya makanisa. Sasa kumbuka, si wao wala mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa na uzoefu tayari wa kusimamia makanisa. Kwa hiyo na wao walikuwa wanajifunza ama walienda wakikua kadri walivyokuwa wanakutana na majukumu ya kusimamia watu. Na ndio maana huwa wanasema, na hata kusikiza watumishi wengine wanaojitambua na kujielewa, wanasema kwamba ukitaka kujua maisha ya kanisa ama ya Agano Jipya ama maisha ya Mkristo, basi soma nyaraka za mitume kwa makanisa. Kwa lugha nyingine, soma kuanzia kitabu cha Warumi alafu uende mpaka kitabu cha Yuda, basi utakuwa umepata picha kamili ya namna ambavyo tunatakiwa kuenenda katika kanisa. Sasa kwa bahati mbaya katika kanisa letu, na nizungumzia hapa kwa Tanzania, of course tatizo liko Tanzania, tuliko dunia nzima, kwamba watumishi wengi na kwenye makanisa mengi wamekuwa wakitumia Agano la Kale kufundisha na kulelea kanisa. Sasa shida inakuja hapa. Katika Agano la Kale, nikisema Agano la Kale nazungumzia kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani. Shida inakuja hii. Uwezo ukatumia, ngoja niweke vizuri, niseme hivi. Kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, kwa kifupi unaweza kusema kwamba watu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili. Ili tuwe kanisa lazima tuwe mwili wa Kristo, na ili uwe mwili wa Kristo lazima uwe umemwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uwe umebatizwa katika Roho Mtakatifu, ndio inakuruhusu kuwa kanisa. Na kwa sababu hiyo basi, ukichukua mafundisho ama labda kitabu cha Ezra, ama ukachukua kitabu cha Daudi, ama ukachukua kitabu cha, nikisema kitabu cha Daudi namaanisha Zaburi, ama ukachukua cha Yeremia na kadhalika, ama Isaya, na ukawa unajaribu kumsaidia ama kuzungumza na huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, utapata changamoto. Kwa sababu katika Agano la Kale kanisa tunavyolijua jinsi hivi lilivyo lilikuwa halipo. Na kwa maana hiyo yale maelekezo yote yalikuwa ni kwa ajili ya mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine zilikuwa zinazungumza na mtu ambaye bado anafanana na Adamu. Na katika Agano Jipya baada ya msalaba, maana yake ni kwamba kila mtu alizaliwa mara ya pili anafanana na Kristo. Kwa hiyo unapotoa maelekezo ya masahihisho ama ya mwongozo, utazungumza tofauti ukiwa unazungumza na mtu anayefanana na Adamu, okay, na tofauti na mtu anayefanana na Kristo. Na kwa bahati mbaya kwenye kanisa, kwa sababu ya watumishi wengi kutokujua, wanazungumza na kanisa watu ambao wamezaliwa mara ya pili kana kwamba bado wanafanana na Adamu. Ndio maana utasikia mafundisho kama ya kuvunja madhabahu, utasikia mafundisho ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, utasikia mafundisho ya kukomboa ardhi, ya kukomboa hivi, ya kukomboa vile. Na yote ni kwa sababu watumishi wameshindwa kujua kwamba sisi tuko katika Agano Jipya. Na kwa maana hiyo basi mwongozo wetu sahihi ni kile ambacho mitume waliandikia makanisa mbalimbali. Kwa hiyo tukitaka kujua namna ya kuenenda katika maisha yetu ya wokovu, tukitaka kujua namna ya kuenenda kama kanisa, basi hatuna budi kwenda kwenye hizi nyaraka za mitume tukazisoma kwa kina na kwa umakini ili tuweze kuelewa namna ya kuenenda. Otherwise vinginevyo nikienda kwenye Agano la Kale, yes, kuna mambo mazuri hapo, sisemi kwamba hakuna mambo mazuri, lakini kuna vitu ambavyo havimfai mtu alizaliwa mara ya pili. Sasa sitaki kupita huko kwa sababu muda hauruhusu. Kwa hiyo sasa Paulo anasema, nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Na kimsingi ukisoma kwenye historia ya kanisa, na bahati mbaya sana shida sasa ni kwamba tuna mirengo mingi katika mwili wa Kristo. Lakini ungekuwa umesoma historia ya kanisa ukaanza, okay, nilipoanza kusoma nyaraka, ngoja niseme hivi, nilipoanza kusoma nyaraka nilikuta kwamba mitume wanataja imani na wanasisitiza upendo. Wanataja imani kwa Yesu Kristo na upendo, imani kwa Yesu Kristo. Paulo anafanya hivyo, Petro anafanya hivyo. Na kwa kuwa mama yangu sio mjinga, nilivyoanza kusoma hivyo nikagundua kwamba kuna kitu kinazungumzwa hapa, kitu ambacho kanisa la leo halijaelewa. Na ukiangalia kimsingi hata walivyokuwa wakiandika, walikuwa wanaandika wanawasifu ama wanamshukuru Mungu kwa ajili ya imani na pendo lao kwa watakatifu, imani yao kwa Yesu Kristo na pendo kwa watakatifu. Na baada ya hapo wanaanza kuzungumza changamoto zilizokuwepo kwa kuwakumbusha, tafadhali nisikilize, kwa kuwakumbusha kwamba ninyi hamko hivyo tena. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yenu iliyo kwa Yesu Kristo, basi ninyi mmebadilika. Okay. Ngoja ni pause kidogo. Ngoja tuende mahali nikakuonyeshe kitu. Kwa mfano, Tunafahamu kanisa la Wakorinto, hamna kanisa lilikuwa korofi kama hili. Hamna kanisa ambalo lilikuwa lina vituko kama hili. Hamna kanisa ambalo lilikuwa ni changamoto kama hili. Maana ni kanisa ambalo walevi walikuwa wamo humu kwenye kanisa la Wakorinto. Wengine walikuwa ni mabingwa mpaka mtu anamnyang'anya mke baba yake. Ndo aina ya kanisa lililokuwa la Wakorinto. Sasa Paulo anazungumza nao. Paulo anazungumzaje nao? Je, anawalabua tu, anawanyuka na kuwakunguta na kuwakatisha kwenye kiti chekundu, ama kuna namna ambayo anazungumza nao ya kuwasaidia, kuwajenga na kuwakumbusha? Kwa mfano mdogo tu, tuanze mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nataka nikupe picha kidogo tu ya namna ambavyo katika Agano Jipya ilivyo tofauti, ama kanisa tunavyolishughulikia matatizo yetu na ilivyokuwa katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, wana wa Israeli ambao linaitwa kanisa la nyikani walikuwa wakimkosea Mungu, aidha Mungu atatuma moto ama Mungu atatuma tauni ama Mungu atatuma nchi nyingine ije wachukue wapeleke utumwani. Sasa katika Agano Jipya inakuwaje? Je, utaratibu bado ni huo huo ama utaratibu umebadilika? Kwa hiyo angalia, kwa sababu kwa Wakristo wengine, sorry najua narudia rudia sana, lakini kwa Wakristo wengine kazi ya msalaba, ujio wa Yesu Kristo hapa duniani na kile ambacho amefanya msalabani hakina tofauti yoyote katika maisha yao. Hakina tofauti yoyote katika namna ambavyo wanahusiana na Mungu. Kwao Biblia ni Biblia tu. Sasa sikiliza hii. Wakorinto wa kwanza 6:9 hadi 11. Kumbuka kanisa la Wakorinto ni kanisa limejaa machokora wa kutosha. Sasa sikia jinsi ambavyo Paulo anashughulika nao. Anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Alafu angalia mstari wa 11, anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu na katika Roho wa Mungu wetu. Sasa angalia anavyozungumza, na ukikutana na mtu ambaye ufahamu wake ni wa Agano la Kale, ukamwambia tafsiri kilichosemwa hapa, atakwambia moja kwa moja kwamba kama ilivyoandikwa hapa kwamba hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, na hayo matatizo yaliyotajwa hapo. Anasema unaona, ukiwa mlevi, ukiwa mzinzi, ukiwa mwizi, ukiwa hivi, ukiwa hivi, ukiwa hivi, hautaurithi ufalme wa Mungu. Ina ukweli, lakini mpaka ulete ukweli ule katika mizani sahihi. Kumbuka Paulo anasema hawa wadhalimu, hawa walevi, hawa wazinzi, hawa waibaji, hawa nini, hawa ni watu ambao wako nje ya Kristo. Anasema na baadhi yenu mlikuwa zamani, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika imani iliyo katika nani? Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kazi iliyofanyika na Roho Mtakatifu. Kwa walipokuwa anasema kwamba wadhalimu, waizi, wachawi hawataurithi ufalme wa Mungu, hakuwa anazungumzia watu walioko ndani ya kanisa, alikuwa anazungumzia watu walioko nje ya kanisa. Kwa hiyo anasema ninyi mko ndani ya kanisa, msienende kama hao walioko nje ya kanisa ambao hawatarithi ufalme wa Mungu. Wao wako nje ya kanisa, kwa hao ni wazinzi, ni waizi, ni wabakaji na kadhalika. Hao hawataurithi. Kwa na ninyi tayari mmesharithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo msienende kama wale, msifanane na wale watu ambao wako nje ya ufalme wa Mungu. Sijui kama unanipata. Ndio maana anaonyesha tatizo, alafu hapo hapo anageuka, anaanza kuwaonyesha na kuwakumbusha wao wamekuwa nani baada ya kumpokea Yesu Kristo. Tungekuwa tunafanya hivyo kwenye makanisa yetu tungefika mbali. Sasa sisemi kwamba hatutakuta kuna wakora katikati yetu. Wakora hawakosekani. Watu ambao wanachukua kile ambacho Mungu amekifanya na mafundisho ambayo ama nyaraka ambazo mitume ameandika na kupeleka upande wa pili, tunajua wapo. Na hao tukiwakamata, okay, niseme hivi. Huwa anasema hivi, mtu anafanya hilo tatizo, je, ni kwa sababu ya udhaifu ama ni kwa sababu ya uovu? Tuko sawa sawa rafiki? Ni jambo moja kukamata umelewa, tukazungumza nayo kasema ni kweli ili tatizo ninalo, naomba msaada, nisaidieni niweze kutoka katika hili. Ni jambo jingine, sio tu kwamba unalewa, lakini pia unazunguka kwenye kanisa ukishawishi wengine wawe walevi. Tukikushika tunakutupa nje kwa muda. Kwa kufanyaje? Kwa kuutoa mwili wako kumkabidhi shetani. Maana shetani hawezi kukushughulikia bila si kumruhusu. Ulikuwa hujui hilo, eh?
Mwanadhani shetani anaweza akakurupuka tu akushughulikia? No, hawezi. Mpaka kiongozi wako kama anajitambua aseme okay, huyu nimemuonya, nimemuelekeza, hataki. Kwa kuwa nataka roho yake ipone isipotee, basi Baba leo hii namkabidhi huyu ndugu kwa ibilisi ili mwili wake ushughulikiwe, alafu roho yake ipone. Nadhani mtaanza kuheshimu watumishi sasa. Okay, kwa hivyo ndivyo namna ambavyo walikuwa wakishughulikia matatizo katika Agano Jipya. Kwa hiyo nilikuwa nimekupa mfano tu. Kwa hiyo Paulo anasema, turudi kwenye Waefeso. Anasema niliposikia imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watakatifu, natoa shukrani kwa ajili ya Mungu. Natoa shukrani kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Haya ndio mambo mawili ambayo mitume walikuwa wakishughulika nayo usiku na mchana, kuhakikisha watu wanakaa katika imani iliyojikita kwa Yesu Kristo na wanapendana wao kwa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yako ikijikita kwa Yesu Kristo, basi utakuwa umepata kila kitu. Hawakuwa wanafundisha imani ya kupata hela, imani ya kupata uponyaji, imani ya kupata hichi, imani ya kupata kile. Halikuwa hawana hiyo hadithi. Walikuwa wanazungumza tu kwamba hiyo imani imepatikana mara moja tu. Labda tuzungumze kidogo, kwa sababu haya mambo hapa tuweke sawa. Okay, anasema hivi, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Ngoja tuangalie tafsiri nyingine zinasemaje. Tafsiri ya neno anasema hivi: kwa sababu hii tangu niliposikia juu ya imani yenu katika Bwana Yesu, na anasema hivyo hivyo. Okay, Biblia Habari Njema anasema kwa sababu hiyo tangu niliposikia juu ya imani yenu kwa Bwana Yesu, napenda hiyo zaidi, imani yenu kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Kwa hiyo anasema imani kwa Bwana Yesu, ama imani jikita kwa Bwana Yesu. Sasa sijui kama unafahamu rafiki kwamba imani tulionayo ni imani moja tu. Imani ulionayo wewe ndo imani aliyokuwa nayo Yesu Kristo, ndo imani aliyokuwa nayo Petro, ndo imani aliyokuwa nayo Paulo, na ndo imani alionayo mtu mwingine yeyote yule ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Okay, ngoja nikuonyeshe hapa. Tuanze na Warumi kwanza. Warumi no. Ngoja tuanze na Petro. Na tukianza na Petro itatusaidia Petro, alafu tukasome twende Petro wa pili, alafu mlango ule wa kwanza, alafu nitaanza mstari ule wa kwanza. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema, Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Sasa najua Biblia nyingi za Kiswahili zimeandika hali ya Mungu. Si kweli, wamekosea, ni haki ya Mungu. Ngoja tuangalie kwenye nani anasemaje, labda kwenye wakina tafsiri ya neno atakuwa amempatia. Anasema hivi: Simoni Petro, mtumishi na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale ambao kwa njia ya haki ya Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo mmepokea imani iliyo na thamani kama yetu. Imani iliyo na thamani kama yetu. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi moja tena anasemaje? Anasema, salamu kutoka kwa Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwenu ninyi nyote mliopokea imani inayowapa baraka sawa nasi. Anasema imani inayowapa baraka ama inayowapa matokeo sawa sawa na sisi. Kwa imani ulionayo wewe rafiki, ndo imani hiyo hiyo alionayo Petro, ndo imani hiyo hiyo alionayo Paulo, Yesu Kristo na watakatifu wengine wote. Kama kuna mtumishi yeyote hapa duniani ambaye unamwona ni matawi, basi nataka ujue kwamba imani alionayo huyo mtumishi ndo imani hiyo hiyo ulionayo wewe. Sasa unasema kama ni hivyo kuna tofauti gani? Nitakuonyesha. Ukaona kwenye Warumi mlango wa 12 na mstari ule wa 3. Warumi 12 mstari wa 3 anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namuomba kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa unaweza ukasoma vibaya, lakini napenda kwenye nani King James Version, Biblia ya Kiingereza, anasema si kuna tofauti kusema a measure of faith na kusema the ama the measure of faith.
Kwa hiyo kwenye King James anasema ni the measure of faith, kwa sababu kusema the measure of faith maana kwamba kila mtu amepewa kiasi kinachofanana cha imani. Ukisema a measure of faith inaweza ikawa kwamba kila mtu amepewa kiasi kufuatana na uwezo wake, lakini ukweli ni kwamba kwa kuwa tuna imani inayofanana, wote tumepewa imani hiyo hiyo, na hiyo imani ni imani ya nani? Twende nikakuonyeshe. Twende kwenye Wagalatia, Wagalatia mlango wa pili. Najua nakupiga wanasema crash course ya somo la imani, lakini sio mbaya. Wagalatia 2:16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo rafiki, kila mtu ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo, kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anayo imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo imetiwa ndani yake. Imani ile ile ambayo ilitumika kuponya wagonjwa, imani ile ile ambayo ilitumika kufukuza mapepo, imani ile ile ambayo ilitumika kutembea juu ya bahari, imani ile ile ambayo ilitumika kuhamisha milima na kadhalika na kadhalika. Imani hiyo hiyo iko ndani mwako. Sasa Yuda naye ambaye ni ndugu yake na Bwana Yesu, naye anatupa kitu kizuri kwenye Yuda mlango wa kwanza mstari wa 3. Sikia Yuda anavyosema. Yuda anasema hivi, anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa ninaposema hivyo watu wananyanyua maswali, wanasema okay, sasa kama ndio hivyo, kwenye Warumi mbona anasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu? Hiyo unaiwekaje wekaje? Okay, kitu cha kwanza tuende pale Warumi 10:17. Kumbuka Warumi 17 ni mwendelezo wa story. Ndio anasema basi imani, basi imani. Maana kuna kitu amekizungumza kabla hapo. Sasa ukisoma kuanzia kule juu, nikaanza labda nianze kwa sababu muda unaruhusu nisome kuanzia mstari wa 11. Of course wa 9 hadi wa 10 nazungumzia mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tayarika. Amwamini nani? Yesu Kristo. Anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Habari ya mema inamhusu nani? Yesu Kristo. Anasema lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huo mstari wa 17 nikisoma kwenye Biblia ya habari njema anasema hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Kwa imani inayozungumziwa kwenye Warumi 17 ni ile imani inayokusababisha wewe uzaliwe mara ya pili, imani ambayo ulikabidhiwa mara moja tu. Unaposikia habari za Yesu Kristo na kile ambacho alikifanya msalabani ukakubaliana nacho, basi zawadi ya imani inaingizwa ndani ya moyo wako, na ndio hiyo imani ambayo huja kwa kusikia na kusikia ujumbe unaomhusu Kristo. Baada ya hapo uhitaji kuongezewa imani tena, unatakiwa uanze kutumia imani ulionayo. Imani ni kama misuli, kadri unavyoitumia inazidi kuwa strong, inapata nguvu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo nataka ulielewe hilo. Kwa hiyo kwa nini tunasoma neno basi? Mimi nidhani mwalimu tunasoma neno ili tuweze kupata imani. No, tunasoma neno ili tuweze kushawishika. Unaposhawishika na kile ambacho Mungu amesema, inasababisha hiyo imani ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu ianze kufanya kazi. Na hiyo imani ikianza kufanya kazi inasababisha nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi. Kwa hiyo inawezekana unanisikiliza hapo ulipo unasema wow, mambo ni mazuri haya, lakini hauna uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kwamba ungependa, umesikia habari njema sasa hivi kwamba ukimwamini Yesu Kristo sio tu kwamba unaokoka unazaliwa mara ya pili, lakini unapewa zawadi ya imani, imani ambayo inaweza kukupatia kila kitu ambacho unahitaji. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Kama Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, ninakupa hongera, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Jumuika pamoja nasi, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.